Mtazamaji wa Global TV, leo kwa mara nyingine tena nawaletea shabiki kindakindaki wa Simba ambaye anaitwa Rehema Bakari Kamburuta, kutokea mji kasoro bahari, huku kunaitwa Morogoro. Unajua leo Yanga wamecheza. Mimi nacheka kwa sababu namjua Mama Bocco. Leo Yanga wamecheza na wana msemo wao fulani hivi ambao leo wameutumia kwenye mchezo, ambao Mama Bocco yeye ana namna yake anavyoutaja huo msemo. Alafu tutaenda kuzungumza naye kuelekea kesho kwenye mechi ya Simba. Na tunajua kesho mashabiki hawaruhusiwi kwenda uwanjani. Ni kwa mara ya kwanza kama sikosei Simba kucheza uwanjani bila mashabiki. Sasa kama mshabiki wa Simba Mama Bocco anatuambiaje siku ya kesho itakuwaje? Hii ni Global TV. Naitwa Zaliam Adam Tabu ya Njaa, lakini ninaye Rafael nyuma ya kamera. Mama Bocco,
Oh,
uko poa?
sana tu.
Mbona leo umependeza sana?
Nimependeza na nimefurahi.
Umefurahi na nini?
Na jambo langu lipo moyoni, limenifurahisha sana.
Jambo gani?
Jambo langu kubwa sana, nimefurahi kutokana, nadhani unaelewa leo Yanga walikuwa uwanjani wanacheza, na tangu sisi wana Simba tumeingia robo fainali, kulikuwa na maneno mengi sana ya wenzetu wa upande wa pili. Oh, sijui hivi, oh, sijui nini, oh, hapo wataishia hapo hapo, sijui hawafanyi nini. Yaani maneno sina haja ya kuyataja, isipokuwa nikiongea nadhani wanajua. Hasa kwa mwanangu Ally Kamwe. Aliongea sana, anajua kama mimi ni mama yake, lakini aliongea sana maneno yani yale ya ubinafsi binafsi. Sasa kwa leo, siku ya leo, mimi niliongea tu nikasema kama nikatena nikasemaje leo wanangu hawatoboi. Wakasema oh, wewe unachezea, GUSA ACHIA twende kwao, GUSA ACHIA sijui twende wapi. Ila jibu langu mimi niliongeaje? Leo katika mchezo nimeuona na nimeushuhudia na nimeuangalia Mama Bocco wakati nipo wapi? Nipo Serena Hoteli. Nimeangalia mpira, nimekula vitu vyangu, nimekula yani kila aina ya chakula. Namshukuru mwanangu Muhammad Mo, ametoka zake huko, amenileta Serena Hoteli, nimekula, nimeshiba na nimeangalia mpira, yani nimelizika katika roho yangu, binafsi ya roho yangu yote imefurahi. Sasa nawaambiaje? Kwa sababu leo niliwasikia wakiongea, ila namwambiaje? Nampa habari, namwambia mchungaji, mchungaji, maneno yako ya asubuhi uliongea nimeyakubali na nimefurahi. Uliwaambia kwamba Yanga hawatotinga robo fainali, na nilikusikiliza na ni kweli hawajatinga robo fainali. Sasa ule msemo wao wa kusema kwamba GUSA ACHIA twende kwa, mimi nawaambiaje? Leo Yanga imekuwa GUSA ACHIA twende nje, na kweli wametoka nje. Kwa misemo yao yote inakuaga haina mishiko. Walianza oh, GUSA ACHIA si tufanyeje? Kwanza walianza oh, uogopi uogopi, ikafa. Wamerudi GUSA ACHIA twende kwao, nayo imeruhusu vile vile imerudi. Sasa hapa sio GUSA ACHIA twende kwao, hii ni GUSA ACHIA toka nje. Kwa hiyo Yanga imetoka nje, imejisemea mwenyewe GUSA ACHIA rudi nje, hakuna fainali. Na furaha kwanza za jeuri zao, mashabiki zao wana jeuri na msemaji wao pia ana jeuri. Kwa hiyo ninachowaambia leo, mimi nimefurahi, wameshindwa, wametoka nje. Ninachowaambia wangoje wanaume kesho waangalie hilo kombe la shirikisho, je linaendaje?
Mama Bocco kesho hamruhusiwi kwenda uwanjani.
Haturuhusiwi kwenda uwanjani kweli, hatuingii uwanjani ina maana. Kwa hiyo kinachokutia wewe wasiwasi, hatuingii uwanjani au?
Si kesho wachezaji watakuwa peke yao uwanjani.
Ehe. Yaani nina imani mimi kama mama yao, Mama Bocco, mama wa Simba, mama kindakindaki wa watoto wote wa Simba. Ninachoongea mimi Zali, kesho sisi hatuingii uwanjani. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunatumikia adhabu yetu, hatujaikataa adhabu, tumekubali. Sisi kesho hatuendi uwanjani. Naishukuru CAF Au naipongeza pia Kafu kwa kutuzuia sisi tusiende uwanjani. Kweli ni kwa fujo. Fujo ile huwezi ukasema hata kama tulichokozwa, haikubidi wana Simba wapate hasira za kuchukua viti, kupigana, kufanya nini. Ilitakiwa kama ni haki, vita vile vimetokea, wana Simba mashabiki mlitakiwa mkae kimya, msiingilie, kwa sababu mle ndani kuna sheria, kuna haki na kuna vitu vinaona. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kama sisi tulitakiwa tukae kimya, tuangalie ile fujo ilivyotokea. Kuna watu mle, kuna maaskari, kuna viongozi kibao wangedhibiti ile fujo, lakini tumekosea. Hata kama tulikuwa tujafanya fujo, lakini kwa imani mimi nasema kwamba tumefanya kwa sababu tulionekana. Ila ninachoshukuru Mwenyezi Mungu, Kafu imeona, imetoa adhabu. Ile adhabu sisi tumeipokea kwa mikono miwili kwamba tumekosa. Kwa hiyo kama tumeipokea kwa mikono miwili tumekosa, tunashukuru Mungu. Na sisi wenyewe wakosaji, nadhani mmesikia, tumeomba tutumikie hii adhabu. Tumekubali la kwanza kukaa nje bila kuangalia mpira, la pili tumekubali kujichangisha ili tuigomboe ile faini iliyopangwa na Kafu. Kwa hiyo moja kwa moja ninachokwambia Zari, sisi tumefurahi, hatuna kinyongo, tumefurahi. Nadhani na wachezaji wetu, narudi kwa wanangu wachezaji wote kwamba naomba msiwe na kinyongo, msiwe na silesi, msiwe na nini. Naomba mcheze, mcheze, mcheze kama mnavyocheza, kwa sababu mmesikia huku mwenzetu kashatoka nje. Kwa hiyo ninachoomba wanangu, mjitahidi, msiwaze eti kwamba oh, sijui mashabiki zetu hawajaingia tutakuwa hivi hivi. Naombeeni mimi mwenyewe mama yenu, naombeeni Mwenyezi Mungu awajalie. Mwache stress za kututaka sisi mashabiki uwanjani, mwache stress za kuwaza, mwache chochote kile cha kuwaza. Na wewe Maloni, mimi nakwambia kama mama yako, naomba kesho usiwe na stress. Umetuomba radhi, tumekusikia mwanangu. Umeomba msamaha, tumekusikia. Na sisi kama mashabiki wa kwanza, mimi mama yako wa Simba, Mama Bocco, kwanza kama mimi nimekusamee, na naomba nyuma pia ya wanangu pia wakusamee, ila tunaomba ujirekebishe baba. Ukuta unasikia maneno kama haya mabovu, oh, ukuta gani sijui unaufa, sijui ukuta gani umefanya hivi. Kwa hiyo nakuomba baba yangu mwanangu Loni Maloni, ufanye kazi ya kuendeleza mbele. Kama ni kesho, naomba ujitahidi ili maneno ya kuepuke. Sio ni amri yako, najua ni bahati mbaya, najua sio sababu zako, ila ninachokuomba mwanangu, naomba ujitahidi uepukane na haya maneno, utoe stress zote. Hata kesho ukiwa uwanjani utoe stress zote za kusema kwamba mashabiki wanasema vibaya nini, wanakusema kwa sababu ya kukosea. Na haya mambo ya kukosea ni Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyopanga kutokana na hisia zako. Kwa hiyo mimi mwanangu, ninachokuomba kesho afurahishe mashabiki, japo tupo nje, utufurahishe, ujitahidi, usiweke stress, usiweke chochote. Kwa hiyo naomba wanangu wote, Mohamed Shabalala, Kibu mwanangu Dennis, Awesu Awesu, nani Ngoma, nani wote, Ateba bila kusahau, naombeeni dua wanangu, kesho mjitahidi, mzidi kutupa furaha. Mnajua kesho mkifunga mtazidi kutupa sisi furaha. Kwa hiyo naomba wanangu mjitahidi, mjitahidi kesho mtoe stress zote, mcheze kwa amani na mjitahidi. Mpira mamangu, sisi tutaangalia, tumeweka sehemu yetu, tutakuwa mashabiki wa Simba, wanachama na wapenzi, tutakuwa Mwembe Yanga.
Kwa pale Mwembe Yanga kutoka kuna kiingilio au inakuwaje?
Aka hatuna kiingilio tena chochote, mguu wako tu kuja pale. Ndo tumeweka pale ile sehemu ya kuangalia mpira, kutokana kama tulivyoambiwa kwamba kule Taifa hatufiki. Kwa hiyo tupo pale Mwembe Yanga, tutaangalia mpira, tutashangilia tutakaposhinda, tutashangilia kivyovyote vile, lakini tupo Mwembe Yanga. Naomba kuwaambia kwamba mashabiki wa Simba mwenye hamu ya kuangalia mpira, yani tukiangalia pale kama ndio tupo Taifa, waje Mwembe Yanga. Taanza pale asubuhi, kila kitu, miziki, ngoma na shamla shamla zote, hamasa kibao zitakuwa pale Mwembe Yanga. Hata mwanangu Mudi huko na kuomba uje pale Mwembe Yanga.
Kwa hiyo nani kapateua Mwembe Yanga ndo muangalizie mpira?
Pale nahisi ni Mo mwenyewe pamoja na semaji letu Ahmed Ally, yeye ndo alotupa taarifa kwamba mpira tutaangalia pale.
Kwa hiyo nasemaje atakuwepo?
Lazima awepo, tunapokuwa sisi na yeye yupo.
Kuna taarifa leo zimetapakaa katika mitandao ya kijamii kwamba leo Semaji ameoa. Ni kweli mama?
Mama yangu mimi kwa sababu Ahmedi, eti kweli mwanangu umeoa kweli bila kunipa taarifa? Mimi kwa sababu mwanangu sifichi, sina simu kubwa isipokuwa wanangu wenye masimu yao wameona. Ila na mimi namlaumu mwanangu Ahmed Ally. Kwa nini hujaniambia baba kama unaoa? Mimi nataka harusi ya nani ya Ally Kamwe nikawe sketa. We leo umeoa bila kuniita mamako niwe sketa. Ni kweli Ahmed? Mimi nauliza, je, kweli umeoa? Nadhani kesho utanipa jibu.
Sketa ndo nini mama?
Sketa niwe yule mama wa kuwekaeka wanangu wale wanavooa, bi harusi yule na chakula kule ni nani nani. Sketa.
Inaitwaje?
Sketa.
Inaitwaje?
Sketa.
Kwa hiyo kwa Ally Kamwe umepanga kwa
Sketa nilimwambia yeye.
Ahmed Ally?
Sasa hajaniambia mwanangu, alafu mwanangu wa ukweli unaoa bila kuniambia baba kweli? Naomba kesho unieleze kama kweli wewe umeoa.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ndiyo Mama Bocco, Rehema Bakari Kamburuta, mama ambaye anatokea mji kasoro bahari ambao unaitwa Morogoro. Amezungumza vingi sana.
Na Constantino.
Wanatokea wapi Constantine?
Sipajui.
Yanga leo amecheza na nani?
AC Alija.
Wanatokea wapi?
Uko sijui wapi. Wametoka Nigeria.
Kesho Simba wanashinda goli ngapi?
Mama mimi kutabiriki magoli mangapi? Kwa sababu siwezi kusema na wanangu wote wale vyuma. Sasa mimi uwaga nasema tu kusema kweli, nasemaga kwamba wanangu katika Simba nisibaguagi niseme sijui fulani atafunga fulani atafunga. Yaani mimi nachosemaga tu kwa wanangu wale ninavyoamini, yoyote anafunga isipokuwa ni ushindi tutapata. Yeah.
Ngapi ngapi?
Ngapi ngapi nani mwingine tena?
Tutegemee goli ngapi Simba kesho?
2.
Goli 2-0. 2-0. Haya. Ila mama hujasema sketa ni nini?
Sketa mwandaaji wa mtu akioa. Vyakula, vitu. Ndio nilimwambia Ally Kamwe mpaka tangu nimemwambia mwaka juzi. Anaoa, nikamwambia nitakuwa sketa, akasema haya. Sasa namshangaa mwanangu Ali kuoa aoi vipi? Sasa mpaka Ahmed kaja kaoa. Ali hataki kuoa kwa sababu gani?
Kila siku lakini kwenye mitandao ya kijamii anatuonyesha wachumba zake. Au hujawahi kuona?
Ali mimi hajaniita hata kuniambia. Sasa kama anaonyesha tangu mimi nilivyoenda kwenye hiyo nini dokumenti yake aliniambia ataoa. Naona huu mwaka wa 4 umefika aoi. Wa kwanza yeye mimi niwe sketa yake. Sasa mpaka mwanangu Ahmed kaoa, yeye bado hajaoa. Kwa sababu gani? Na yeye ndo wa kwanza.
Sasa kama Ally Kamwe hajaoa, Ahmed hajakualika, unategemea kuwa sketa kwenye harusi ya nani?
Ya Ally Kamwe. Bado mimi niko sketa kule. Maana yeye najua tu lazima ataniita na ataniarifu. Kwa hiyo anachoniuzi mimi anachelewesha. Haoi, anachelewa. Au anataka mpaka mimi nife ndo aoe. Subiri kwanza ninywe maji. Kwa raha ya leo ya Yanga. Ali mwanangu, ngoja kwanza ninywe maji. Unaniona anakunywa maji? Maana nina kiu hatari. Ngoja ninywe maji. Leo ICL ja alivyokufanya. Ngoja ninywe maji.
Tambo za Mama Bocco leo kasema kaangalizia mpira Serena. Umeangalizia mpira wapi?
Serena Hoteli.
Ulienda tu kwa ajili ya kuangalia mpira?
Nimeitwa babu. Nimeitwa na mwanangu anatoka South. Kaniita mama njoo uangalie.
Anatoka Uingereza.
Uingereza. Kaniita njoo uangalie mpira mama, nimeenda Serena, nimeangalia mpira mwanzo mwisho, nimekula nimeshiba hapa nilipo yani. Yani nina furaha mbili, nina furaha kwanza nimekula nimeshiba. Nina furaha gusa achia twende nje. Basi yani hapa na sherehe zote.
Sawa. Waga nikifanya interview na Mama Bocco najizuiaga kucheka kwa kweli. Sawa, lakini ndio tumsikie. Kesho tunaelekea kwenye mchezo wa Simba, wanaenda kucheza kesho katika uwanja wa kwa Mkapa pale, na mashabiki wa Simba tunafahamu kwamba wamefungiwa kwenda uwanjani. Kwa hiyo kwa taarifa ambayo tumeipata hapa kwa Mama Bocco, ambayo yeye anasema wamepewa na msemaji wao au semaji La Kafu Ahmed Ally ambaye leo tumesikia ameoa mida ya saa 8 mchana na mtoto wa mtangazaji maarufu ambaye ni Miriam Migomba. Tumeambiwa mtoto wake wa kike leo ndo amefunga harusi na Ahmed Ally. Sasa tutakuja kujua huko mbeleni kama yeye mwenyewe ataweza kuweka wazi. Simba wanaenda kucheza na Mama Bocco kashatabiri kwamba watatoka 2-2. Kwa hiyo tusubiri mchezo wa kesho afu tumtafute tena Mama Bocco. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja. Ninaye Rafael, lakini tunaye na mtoto wa Mama Bocco, tunaye tumeongozana naye leo kutokea Serena mpaka hapa tumefanya interview na tulishirikiana na Mama Bocco kuangalia mpira Serena, ambaye anaitwa Mohamed, anatokea Uingereza. Na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.